Mi najua kama nadaiwa, kwani sijui? Najua kama nadaiwa, ila nipeni muda, mdaiwa hafungwi. Hamwezi kunifanyia hivyo jamani, mnichukulie vitu vyangu. Tazama watu wamebeba ovyo ovyo hadi wamenifunjia. TV imefunjika ile. Haya, ila mnaondai na hiyo TV gharama yake itakuwaje? Jamani, nyinyi mnakopesha watu wenyewe kwa ridhaa, kwa nini mnawadai hivi?
We binti, kumbuka wakati unakuja kukopa kwenye kampuni yetu ya Chupi Mkononi, ulipewa karatasi yenye masharti na vigezo, ukaisoma na kuijaza, na ukaipeleka kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ikajazwa na kupigwa muhuri, ukairudisha. Tafsiri yake ulikubaliana na kila kilichokuwa ndani ya ule mkataba. Sisi kampuni yetu huwa tunafanya maamuzi kulingana na mkataba unavyosema. Umepitiliza muda wa malipo, ni lazima twende kuchukua mali zinazohusiana, na ndio maana tumefika hapa. Tunakudai milioni 2 sasa. Ina maana lazima tuchukue vitu vyenye gharama hiyo. Hiyo TV hata kama imevunjika tutaijumlishia.
Jamani, utantia aibu mwenzio. Yaani hapa mtaani mimi najulikana mtu mkubwa. Leo nitolewe vitu itakuwa aibu. Zindu na mimi brandi. Hapa watu wote wananijua. Mimi mwenzako ninavyokuambia ukitoa vitu nitadhalilika. Sikia, basi iwe isiwe tabu. Twende geto. Twende geto nikakupunguzie. Nikakupunguzie hiyo hela unaodai.
Ai, huko geto ndio kuna hela au kuna mazoezi mengine? Mbona hujanyosha maelezo vizuri mwanamke? Sijakuelewa sawa sawa. Geto tunafata nini? Tunafata nini magetoni?
Anyway, nawe na ndevu zote hizo ila unakuwa kama mtoto. Hujui tunachofuata geto. Wewe twende geto, nimekwambia nikakupe hela. Au hutaki hela? Hutaki hela nakuuliza. Hela, hela za kiutu uzima. Twende ukazione. Kalunde mwanangu, ni nini kimekurudisha shule haraka haraka? Huu sio muda wako wa kurudi shuleni. Kuna tatizo gani? Mama, hata mimi sielewi. Samahani, kama tunaweza kupata muda, huyo mgeni atupishe tuongee ili nikueleze kilichotokea.
Wewe binti mdogo, mbona hauna adabu? Yaani mimi nitoke niende wapi? Na wakati mimi mwenzako hapo umenikuta tayari ndo nilikuwa naelekea chumbani na mama yako kwenda kumalizana deni letu. Wewe unakuja kusema nitoke niende wapi? Yaani niachane na mambo ya chumbani? Hebu acha ujinga we mtoto mpumbavu.
Aya, sasa utachagua moja. Unatoka humu ndani au hautoki?
Nikae hapa kwa kipi ninachokisubiri binti yangu mzuri mzuri? Mimi hapa napatoka, tena sio tu kupatoka, bali napatoka na sintorudi tena. Kumbe mambo yenyewe yako hivi. Ujinga huu, kuja kufa kisa kudai hela. Hela nitatafuta nitapata, japokuwa pia umenikatisha utamu, na utamu nao nitapata siku nyingine. Kwa herini jamani, heri ibaki kwenye nyumba hii. Hili haliwezekani. Zinduna hawezi kwenda kinyume na sisi, lazima afuate utaratibu. Ndiyo, lazima mtoto wake atolewe sadaka, kwa maana yule mtoto wake wa pekee ndiye aliyesalia. Sisi tumeua watoto zetu wote. Inakuwaje yeye aendelee kumng'ang'ania binti yake na asitake kumtoa kafara katika hiki chama chetu? Kwani hakuna mtu mwenye uchungu na mtoto wake?
Mkuu, hata mimi naliunga mkono hilo. Si wenyewe tumepoteza watoto zetu, inatuuma. Inakuwaje anaendelea kung'ang'ania mtoto? Na huu ni muda wa sadaka. Lazima yule binti yake Kalunde tumle nyama. Ndiyo, lazima aliwe nyama. Haiwezekani sisi watoto wetu wamekufa, tumelia vilio hadi tumechoka. Yeye kwa nini hataki kumtoa mtoto wake? Ni lazima amtoe, asipomtoa tutamuua kinguvu.
Acheche, acheche. Mkuu, hilo ni lazima lifanyike.
Yaani yule binti ni lazima tumle nyama. Mimi mwenyewe nina huzuni mkubwa sana. Nimepoteza kijana wangu nimpendaye, mrithi wa mali zangu, mrithi wa maisha yangu, na nimemtoa sadaka kwenye chama hiki cha kichawi. Inakuwaje yeye Zinduna atubadilike sisi na hataki kumtoa huyo binti yake Kalunde kwenye hiki chama? Sasa tutamfuata sisi wenyewe tukamchukue kinguvu, aje hapa tumle nyama. Hilo ni lazima, mkuu wangu.
Kalunde mwanangu, hata mimi nachanganyikiwa, sijui ni kwa nini hali hiyo inakutokea. Nimekushuhudia pia mimi mwenyewe kwa macho, ulibadilika ukawa na muonekano fulani wa kutisha. Sijui nini nasababisha hili. Inabidi nianze kufanya uchunguzi wangu binafsi mwanangu. Mama, mimi ninaishi nikiwa na hofu kubwa, ninawadhuru watu. Tazama, muda mwingine nafanya vitu nikiwa sijitambui. Nilimfanya kitu kibaya sana Shontela bila mimi mwenyewe kutarajia, na nilishindwa kujizuia. Mama, naomba kujua kama kuna siri yoyote ile inayohusiana na jambo hili. Basi unisaidie hii hali iweze kunitoka. Ninateseka mama, na watu watanitafsiri vibaya, nitaonekana mimi ni mchawi ikiwa haya yanayotokea mimi mwenyewe siyaelewi. Kalunde mwanangu, kwa haya yanayoendelea ni lazima twende kwenye mizimu ya bibi yako tukakuike, ndiyo ukatambikwe, maana bila ya hivyo utaendelea kuleta madhara makubwa kwa watu. Nakumbuka mama yangu alikuwa kama wewe, yaani bibi yako alikuwa hivyo hivyo. Mtu akimkasirisha tu anabadilika, nakwambia anakuwa kiumbe la ajabu linaua hadi watu. Navyokwambia hiyo hali ya bibi yako ndo umerithi mwanangu. Usipokuwa makini utaua watu na mwisho wa siku ukistukiwa utaenda jela. Lazima twende kwenye mizimu ya bibi yako tukaizuie hii hali, uwe mtu sawasawa. Umenielewa mwanangu?